Sio muhimu kuja Ramadhan. Ramadhan itakuja, itaondoka, itakuja, itaondoka, na itakuja, itaondoka. Lakini muhimu sisi ambao tumeikuta Ramadhan, nini tumefanya? Nini tumetanguliza katika matendo ya kheri? Kipi tulichojiwekea kesho siku ya Kiyama? Hadha huwa al-aham, hili ndilo jambo muhimu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ufaulu wetu upo katika kumcha Allah na si vingine. Inna lilmuttaqina mafaza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wana ufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma as'aba kalimati al-yawm, ma as'aba khutbati al-yawm, khutbatu akhira khutbati fi Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, ni maneno mazito magumu ya kuyazungumza leo katika khutba ambayo ndiyo khutba ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaiaga Ramadhan, tunauaga mwezi wa rahma, tunauaga mwezi wa msamaha, tunauaga mwezi wa kuachwa huru na moto, tunauaga mwezi ambao matendo mema tunayoyafanya ndani yake Allah anatulipa maradufu. Karibu tuliukaribisha mwezi wa Ramadhan kwa shauku kubwa, kwa matamanio makubwa, kwa mapenzi makubwa.
Ya kutamani kheri iliyo ndani ya Ramadhan. Lakini leo tunauaga tukiwa tumebakisha siku chache, tupo katika kizingiti cha mlango wa Ramadhan, tunaiambia Ramadhan wadaan. Ndugu zangu katika imani, inna fi hadhihi ibra, katika hili kuna mazingatio, katika haya tuna mazingatio makubwa. Naam, tunaiaga Ramadhan ambayo biidhnillah tutakuwa nayo tena mwakani, lakini sisi tunauaga umri wetu. Sisi tunauaga umri wetu. Kila zinapopita siku, wiki, miezi na miaka, ndivyo umri wako unavyoondoka. Hakuna anayejua nani atakuwepo katika Ramadhani ijayo, bali hakuna anayejua nani atakuwepo baada ya sasa. Hakuna anayejua. Wakati tunaiaga Ramadhani, tulifikiri hili na tulizingatie kwamba tunaaga umri wetu. Wa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Umri ukishafika ukoondoka duniani, hautacheleweshwa hata kidogo, wala hautatangulizwa. Vile alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, tutaondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zangu katika imani, sio muhimu kuja Ramadhan. Ramadhan itakuja, itaondoka, itakuja, itaondoka, na itakuja, itaondoka. Lakini muhimu sisi ambao tumeikuta Ramadhan, nini tumefanya? Nini tumetanguliza katika matendo ya kheri? Kipi tulichojiwekea kesho siku ya Kiyama? Hadha huwa al-aham, hili ndilo jambo muhimu. Ramadhan haina shaka itakuwepo mwakani, lakini mimi na wewe hatuna uhakika wa kuwepo mwakani. Tumefanya nini katika Ramadhani hii ambayo iko mikononi mwetu hivi sasa na inaondoka hivi sasa? Madha qaddamta, umefanya yapi ya kheri? Au utakuwa ni katika wale ambao waliopata hasara? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, rahima anfu mri'in adrakahu Ramadhan falam yughfar lahu, amepata hasara yule mtu ambaye imemfikia Ramadhan halafu yeye hakusamehewa makosa yake. Hili ni jambo la kujiuliza. Ikiwa sasa zimebaki siku tatu nne, zimebaki siku nne tano kumalizika mwezi wa Ramadhan, umefanya nini? Ndugu zangu katika imani, khitamuhu misk, mwisho wa Ramadhan ni mwisho bora, na ndiyo maana siku 10 za mwisho wa Ramadhan ni siku bora, usiku wake ni masiku bora au ni siku bora zaidi. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yajtahidu fiha bil ibada, ndio maana Mtume alikuwa akijitahidi kufanya ibada. Tutumie siku chache zilizobaki, tatu nne zilizobaki, tukamilishe yale ambayo yalitupita huku nyuma, tusiishie njiani katika mambo haya ya kheri. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Ramadhan maisha yetu yalibadilika sana, maisha yetu ya kiibada.
Maisha yetu ya kimiamala na watu wengine, maisha yetu yalibadilika kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa na tupo katika mwezi wa Ramadhan tukitekeleza ibada ya sala kikamilifu, tunafunga kikamilifu, tunasoma Qur'an, tunahudhuria vikazi vya kheri, majalisu dhikrillah, tunahudhuria kwenye madarasa ya Qur'an, tunawaonea huruma, tunawahurumia wale wanyonge, tunawatembelea ndugu zetu na kuwasaidia na kutambua hali zao. Tumeacha uongo, tumeacha kusengenya, tumeacha uchochezi, tumeacha maneno mabaya, tumehama vikazi visivyofaa, vijiwe, maskani zisizofaa tumeziacha. Wote tumeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa alladhi yutalibuna bihi Ramadhan. Hili ndilo ambalo Ramadhani inatutaka. Hivi ndivyo ambavyo Ramadhani inatutaka. Hii ndio la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Si sawa hata kidogo kuwa na fikra kwamba hii Ramadhan ikimalizika ndiyo na mimi narejea yale ambayo niliyokuwa nayo kabla. Si sawa. Sifikirie hata kidogo kurudi kule ulikokuwa katika shari, kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mbali na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mbali na ibada, kuwa mtu wa michezo na lahu. Sifikirie kurudi huko, kwa sababu utapoteza dhana na fikra ya Ramadhan na malengo ya Ramadhan. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Haina maana ucha Mungu huo uwe ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, kisha mwezi wa Ramadhani basi narudi kule nilikotoka. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametupa mfano wa mwanamke ambaye akili zake haziko sawa. Alikuwa akifuma ua au kitu kizuri chenye kupendeza kwa muda mrefu, kisha anafumua, kisha anaanza tena kufuma, kinakamilika, anafumua. Kazi yake, maisha yake ni hivyo, kwa sababu hana akili. Allah akasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha anka min ba'di quwwatin ankatha. Wala takunu, usiwe mfano wa yule mwanamke ambaye alikuwa akifuma na kutengeneza mfumo wake vizuri, kile alichokitengeneza vizuri, iwe ni ua, iwe ni kawa, iwe ni mkeka, lakini kila akikamilisha anafumua tena vipande vipande, anaanza upya. Msiwe kama hivyo. Nini maana ya mfano huu? Maana yake tayari, alhamdulillah, mioyo yetu mukbiluna ila Allah, inaelekea kwa Allah, kumwogopa Allah. Tunasoma Qur'an, isije baada ya hapo tunaihama Qur'an, isije baada ya hapo tunaihama misikiti. Sawa na mwanamke huyu, baada ya kuwa kakamilika, baada ya kuwa kakamilisha kile alichokitengeneza vizuri kwa umadhubuti, anaamua kukifumua tena ili aanze tena upya, na maisha yake ni hayo. Wako baadhi ya watu wako namna hiyo, maisha yao kila Ramadhan wanaanza upya. Ikimalizika Ramadhan anaharibu Ramadhani yake, inakuja Ramadhani nyingine anaanza upya. Unajuaje kama utafika Ramadhani nyingine uanze upya? Laala almaut yaakhudhuk, pengine kifo kikakuchukua katikati hapa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa anatoa khutba tu Alwada, khutbatul wada, khutba mashuhuri ya kuaga. Alizungumza mambo mengi ya kiibada, ya kisiasa na miamala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nimewacheni katika njia iliyokuwa safi. Fala tarji'u ba'di kuffara yadrib ba'dukum riqaba ba'd, musirudi tena kule mlikokuwa mwanzo, msirudi ikawa mnauana, ikawa hampendani, karudi kwenye ushirikina, karudi kwenye maasi. La, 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 msirudi huko. Huu ni mfano wa Ramadhani. Na Allah anasema, ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad ni mtume tu, ni binadamu kama binadamu mwingine, amepewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala, na kabla yake walikuwepo binadamu wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa utume wakafa wao, na yeye atakufa. Hivi akifa mtarejea nyinyi kule mlikokuwa nyuma? Hivi ikiondoka Ramadhan tunarudi kule tulikokuwa nyuma, kwenye maasi, kamari, mambo ya hovyo. Ajabu ndugu zangu katika imani, wako baadhi walikuwa wanaishi kwenye zinaa, walikuwa wanaishi na vimada, wanawake ambao wasiooa. Imekuja Ramadhan wametengana nao, anafikiri baada ya Ramadhani arejee kwenye maasi. Wako ambao walikuwa wana mabaa, wanauza vilevi, Waislamu wameacha katika mwezi huu wa Ramadhani, anafikiri kwamba baada ya Ramadhani atafungua baa yake na vilevi vyake. Wako ambao walikuwa wacheza kamari wakati wote, wameacha kwa ajili ya Ramadhani, wanafikiri kurudi baada ya Ramadhani kwenye kamari zao. Wako ambao walikuwa wakiishi maisha yao kwenye mipira viwanjani, wakienda huku na kule, ameacha kwa ajili ya Ramadhani, anataka kurudi tena baada ya kumalizika Ramadhani kule alikokuwa. Hii ni alama mbaya, hii ni alama mbaya. Moyo wako ukiwa unakueleza hivyo, unakwambia hivyo kwamba siku 3, 4, 5 utarejea kwenye yale maovu, ujue kwamba hiyo ni alama mbaya kwamba Ramadhani yako haikuwa sahihi. Haukufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umefunga kwa ajili ya Ramadhan, umefunga kwa ajili ya Ramadhan na si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mat waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Kama wewe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwabudu wakati wote. Kama ilikuwa Mungu wako ni Ramadhan, Ramadhani ataondoka, wewe ondoka, lakini haitakusaidia chochote. Ukiacha ibada baada ya mwezi wa Ramadhan, hakuna kitakachokusaidia. Ni mtu mbaya, utakuwa mtu wa shari, utakuwa mtu mbaya muovu, kwa sababu malengo ya Ramadhan la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, hayakupatikana kwako. Ni sawa na yule ambaye alikuwa anashinda na njaa, anashinda na kiu, lakini faida ya Ramadhan la'allakum tattaqun hakuipata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Halawatul iman la tahsulu Min al-insan alladhi anqadhahu Allah subhanahu wa ta'ala min al-ma'asi wadh-dhunub thumma yatamanna ar-ruju'a ilayha. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yule ambaye atakuwa nayo hayo basi atakuwa amepata utamu wa imani. Lilimani ladha wa halawa, imani ina utamu, ina ladha. Haipati ladha ya imani isipokuwa yule ambaye ana mambo matatu. Jambo la kwanza, yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anawapenda zaidi kuliko kitu kingine chochote. Jambo la pili, wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu mapenzi yake yawe ni kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine. La tatu, an yakraha an yauda ila al-kufri baada idh anqadhahu Allahu minha, achukie kurudi kwenye ukafiri, achukie kurudi kwenye maasi, achukie kurudi kwenye yale madhambi aliyokuwa akiyafanya baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshamuokoa. Allah amekuokoa, amekutoa huko ulikokutoa, kakuleta hapa, unaswali na Waislamu, unasikiliza khutba za Ijumaa, unasikiliza madarasa, unajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukia kurudi kule ulikotoka, kwa sababu ukiwa mtu wa aina hiyo, hasa wewe ndio unaijua imani, hasa wewe ndio imani ipo katika mwili wako, katika moyo wako, vinginevyo hauna imani. Ndugu zangu katika imani, siku zilizobaki ni chache, tusitumie vizuri. La'alla lailatal qadri fi hadhihi al-ayyam al-baqiya, huenda ule usiku wa cheo upo katika siku hizi chache zilizobaki, hasa kwa vile baadhi ya wanazuoni wanasema arja ayamiha au layaliha yaumu sabi wal 20, siku ambayo inatarajiwa zaidi ni usiku wa mwezi 27. Tujipinde kufanya ibada, kusoma Qur'an, kumwomba Allah, kutoa sadaka, kuwaombea umma wa Kiislamu utoke katika madhila, upate izza, na izza inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal izzata lillahi jamia. Ndugu zangu katika imani, madha ba'da Ramadhan? Madha ba'da Ramadhan? Baada ya Ramadhan ni kubaki katika matendo ya kheri. Baada ya Ramadhan kuwa ni mcha Mungu mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka yale ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Zakat alfitri ni jambo muhimu. Zaka ya fitri ni ibada muhimu kwa kila aliyefunga, na hii ibada ni faradhi kama iliyokuja kwenye hadithi sahihi zinazopokewa na sahaba Abdullah ibn Umar na sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Wote wamesema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefaradhisha, amewajibisha Ni jambo la faradhi zakatul fitri kwa yote katika Waislamu, awe ni huru awe mtumwa au mtumwa, awe ni mme au mke, awe mkubwa au mdogo, wote. Hakuna yule ambaye hatakiwi kutoa zakatul fitri. Akiwa mdogo, mtoto mdogo aliyezaliwa hivi sasa, mzazi wake anatakiwa amtolee. Bali wanazuoni wamependekeza, wameona jambo la kupendeza pia kumtolea mtoto ambaye bado yupo katika tumbo la mama yake, istihbaban la wujuban, sio wajibu, lakini jambo aliloliona kwamba linapendeza. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri taaman, zakatul fitri sa'an min tamrin, sa'an min sha'irin. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefaradhisha zaka ya fitri, kinachotolewa na kinachofaa kutolewa ni chakula na si kingine. Min quti ahli albalad, chakula kinacholiwa na watu wa mji. Ikiwa watu wa mji wanakula wali, toa mchele. Ikiwa watu wa mji wanakula ugali, toa unga au mahindi. Ikiwa watu wa mji wanakula ngano, toa ngano. Ikiwa watu wa mji wanakula tende, toa tende, na si kingine. Taaman. Wako wanaosema kwamba inafaa kutoa fedha badala ya chakula. Haya maneno yanakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kwamba kuna kauli kama hiyo iliyotolewa na wanazuoni, lakini lilokuwa sahihi ni kutoa chakula. Toa sadaka hii, zaka hii ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja faida zake kubwa mbili au kuu mbili. Tu'matan lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini, ili siku ya Idi wawe ni wenye kujitosheleza na chakula. Jambo la pili, tuhuratan lisaim, kujisafisha wewe mfungaji na yale madhambi madogo madogo ambayo yalitia mapengo katika funga yako, hasa yanayotokana na mazungumzo uliokuwa unayazungumza. Hii ndiyo hekima kubwa ya kufaradhisha hii zakatul fitri, kuwasaidia wanyonge na hivyo hivyo kujisafisha sisi wenyewe, kusafisha funga zetu. Tutekeleze hilo. Sa'an min tamrin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni saa, kiwango chake kinachotolewa ni saa. Saa ni sawa na mud 4. Kiswahili kama ni saa tunaita pishi, ni sawa na mudu 4. Kama mudu tunaita kibaba, sawa na vibaba 4. Vipimo vya ujazo ambavyo mtu akichota kwa mkono wake namna hii mara 4 ndio sawa na fungu moja la zakatul fitri kwa mtu mmoja. Ikiwa familia yako mpo 10, natakiwa utoe mara 10. Hii imekuja kukadiriwa kwa kilogram kuwa ni kilo 2 na robo. Kilo 2 na robo kwa kichwa kimoja. Kila kichwa kitoe kilo 2 na robo. Wako wanaosema kilo 2 na nusu. Wako wanaosema kwamba ni kilo 3 kasorobo. Pengine ihtiyatan, kuchukua tahadhari, kwa sababu kuhamisha kipimo cha ujazo kwenda kwenye vipimo hivi vya kisasa ni jambo linahitaji tahadhari, pengine kwa tahadhari, lakini ili usipate tabu, Chota kwa mikono yako hii iliyokamilika, chota vizuri mara 4, hiyo ni saa. Wala usipate tabu, wala usijikalifishe, wala usiwe na mashaka katika moyo wako. Ndugu zangu katika imani, Allah atujalie tukamilishe mwezi wa Ramadhan. Allah atujalie tuwe wema ndani ya Ramadhan na baada ya mwezi wa Ramadhan. Allah tusamehe makosa yetu. Allah tuondolee shida zetu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Warda allahumma anis sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqimis salat.